Nimeeleza zaidi, lakini kwa msingi ni kwamba milioni 20 kwa matofali hii na hicho kilichochukua hela nyingi thamani kubwa sana, kwa sababu tulikuwa tumezungumza kwamba hii nyumba yenyewe ilivyo tengeneza vizuri. Tazama ukumbi huo na huku unaweza ukatoa hata nyumba mbili, lakini kwa sababu ni ramani ambayo tulikuwa
Kipande hiki injinia kaja kukagua hiki. Kipande hiki injinia kaja kukagua.
kagua na ndio maelekezo.
Ah, yani baada ya nini? Kumwaga. Unapoangalia iko sawa.
Haiko sawa.
Cha kwanza crack, lakini cha pili mawimbi. Unaona?
Kwenye
Yaani maana mtu alikuwa anaweka tu nyumba bila kuweka mawimbi. Sababu level yake ilikuwa anakuja nayo ilikuwa ile pale. Lakini hapo imeingia kwenye bonde, imekuja kupanda tena nini.
Nilipomuuliza
kabla ya hii kazi niliwaelekeza cha kufanya, nikamwambia watengeneze ile floor yake imwage maji kwenda nani, watoboe bomba tu kwamba maji asije, yani asituame hapo, maana ni sehemu ya wazi na maji ya mvua na yanaweza kwenda wazi. Kwa hiyo ni sehemu ya kutokea.
Sasa hapo kwanza ameweka dimu.
Ameweka juu akatoboa.
Maana mvua ikinyesha maji hayaendi, yanabaki kwenye haya maeneo. Sasa hata kama akitoka huko ukiangalia ilivyo tu haiko katika ule usawa unaohitajika vile. Nyumba haijaanza kukaliwa kwa sababu hapa haina kazi kubwa sana, lakini nyumba haijaanza kukaliwa kuna makreki hayo nili. Cha kwanza yote hayawezi kutinduliwa, yaondolewe.
Hiyo
Kwa sababu haiwezekani tukawa tuna tukiacha hapa inaweza katengeneza ufa mwepesi sana. Au baadaye mtu nafikia hatua huku unakuja kufikia hatua ya kutengeneza kitu ambacho kinaonekana kabisa jengo. Hawa watu wasiokuwa kuwa wema ndio wanakuja huku baadaye. Anakuambia ukienda kwenye nyumba wewe nenda zunguka nyuma. Unaona? Sasa akija hapa mtu anakuja kutoa hizo vitu vingine. Hii hapana, kwa maana kwanza peke aina mbili. Ya kwanza inawezekana wamemwaga zege bila kumwagilia maji.
Au
Au ya pili ratio ilikuwa imewekwa sio nzuri. Sasa injinia uje baadaye utoe maelekezo hapa ya kuona wakati wanahitajika waweze kuirekebishaje ili iweze kwenda vizuri. Kwa sababu usije mtu mwingine akaje hapa akaja kuiona hii inaonekana si kama hatujaona. Na hii nyumba inaweza kushawa shilingi ngapi?
Hii kwa hapa sasa hivi iliyobakia tupata kama milioni 15.
15 si ya nini ya kandarasi kama loko fundi shilingi ngapi?
Ndio hiyo nayepiga mahesabu.
Piga kandarasi bwana. Piga nini?
Sababu
Na hii bajeti, na nimeona kwenye mitandao kwamba serikali imetoa fedha kukamilisha maboma, majengo ya maboma. Si Chalinze kweli? Au hamjaleta kwamba tuna viporo?
Viporo tulipeleka, lakini bado huo mrejesho wake sijauona kwamba kwa Chalinze tumeambiwa nini.
Maana kwenye mfumo Chalinze kama siioni.
Wametangaza mwenyekiti, wametangaza kweli kwamba wametoa fedha kwa ajili ya kukamilisha viporo.
Tulipeleka mpaka ile madarasa
Ila ukiangalia zile halmashauri zilizopo mle
Tutafuatilia tuone kwamba
Chalinze haipo.
Chalinze hatumo.
Chalinze hiyo
Haipo.
Chalinze sahihi.
Na ambazo hazipo ina maana hazikupeleka
kupeleka tulipeleka
Hazikupeleka.
hazikupelekwa.
Sasa kama mmepeleka, kama maanake mmepeleka kopi ipo, mwaletee kumbushia kwamba
taarifa.
nakumbuka mpaka madarasa ya mbele.
sisi tulikuwa tumepeleka, kwa nini tuweze kukosa? Hiyo wakati tunafuatilia ile ya kule. Lakini huna mahali pa kutafuta hata angalau ifike hatua ya kuweza kupata fedha kafungu kokote kwenu kama halmashauri pale kwa kipindi cha mwaka huu kabla ya nini ya bajeti, kwa sababu tukiacha hapa ikifika mpaka mwezi wa 10 tena gharama tunasema sio milioni 10 tena, itaongezeka. Unaona?
Wewe na mipango baada nikaangalia, maana usitoe jibu baadaye likawa tumeambia muweze kwenda kuangalia ili tupate fedha, kwa sababu kama hapa matron na patron hawakai hapa.
Jibu siwezi kutoa.
Wale watoto wa kike pale, watoto
Matron anakaa, matron ndio akae.
matron ndio akae. Na watoto wa kiume sio shida sana kama watoto wa kike.
Wa kike.
Sasa na matron ndio anatakiwa zaidi awepo nini, sababu ili awe karibu na watoto wa kike. Na miongoni mwa nyumba hii ikipendekezwa, sije kaonekana imewapendelea, ingewezekana walimu wanawake wakabaki kwenye nyumba, japo mwalimu mwingine anasema mimi ndio nilikuwa nimechagua nyumba yangu, si ndio?
Lakini nafikiri mheshimiwa mwenyekiti, hii tulichopanga ni kwamba ile nyumba ile iliyoko kule walikuwa wanakaa walimu watatu.
Sawa.
Sasa tufikiri kwamba kama tumepata msukumo haraka, basi mwalimu mkuu akaja kwa kweli executive. Hii hasa ndio nyumba ingefanana na mwalimu mkuu kama huyu.
Ya mkuu unafanana na mkuu, sawa. Sawa.
Au mwalimu unaona inafanana kwa nyumba yako.
Hatutaki tuingilie utawala. Ila nilichokuwa na shauri mimi ni kwamba kama tutapatikana fedha uwezekano wote, ni bora tukawa tumekamilisha.
Kabisa.
Hata tukiwakataga kia tumetumia hapa, baadaye tunaambia tumewapeni hela yenu ile ya kwanza kwenye bajeti inayokuja tunapeleka sehemu fulani tukamalizie, kuliko kwenda kuanzisha mahali pa kuanza na sehemu ambayo iko tayari tunaweza tukawa tunakamilisha.
Hata kidogo. Sawa sawa.
Mpaka tuwasiliane na afisa mipango.
Kabisa.
Hebu piteni na mpango uweze kuangalia ili iweze kukamilika kwenye hii hatua. Unajua mwingi wa watoto unawezekana ukaja mwaka huu, na hatujui njia gani anaweza akapita. Akipita huku ni ni sehemu ya kupeleka nini mradi.
Mradi.
Sasa ni vizuri tukawa tumekamilisha, tukawa na miradi mingi itakayokuwa inasaidia kwenye maeneo ya kwetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba engineer, hili hapa la kurekebisha mapema, ili la kurekebisha mapema, kwa sababu kwa kuwa watu bado wako site, kuna kazi zinazofanyika pale, ni vizuri hata wakatafuta baadhi ya mfukazaa wakuja kurekebisha hapa, kuondoa hii adha iliyoko hapa, isije ikaharibu sura nzima ya jengo zima, ikaonekana jengo haliko kwenye ubora.
Ili hapa inabidi itinduliwe kwa maana hata lesho wametumia lesho nzuri, inabidi itinduliwe yote imwage zege upya.
Yeah. Sawa. Mheshimiwa, nashukuru. Nadhani twendeni kule sasa tuka na
Asante mwenyekiti. Tunakushukuru sana kwa kukubali kwako angalau tuone miradi iliyopo na inaendelea na tunapo Injinia, hebu tuangalie
ndio. Sawa. Sawa.
Habari za saizi walimu.